Nashukuru sana. Ila kuna program moja mnaofanyia nasikia hamtoi cheti. Mnaishughulikia? Umesikia?
Yeah.
Unaijua?
Yeah.
Ile occupational health.
Yeah.
Occupational health ya MUHAS. Eti Profesa Pembe?
Ni ya hawa, lakini alichukua chuo kinaitwa KICHAS cha serikali.
Ni ya kwenu eh? Kicha saha.
Waliochukua ule.
Muiangalie ile program isije kale kuwaletea kesi.
Sawa.
Kuna watu wanaiofa wakati nasikia ilikuwa ni on the job.
Yeah.
Ilikuwa itakiwi
Occupational health.
Manake watu wanaanza kudai vyeti.
Yeah.
Angalieni mna. Okay.
Prove the concept kwamba tunaweza tukatengeneza drone, kwamba kilichopo kilichofichwa mle ndani kinaweza kikavuliwa.
Okay. Eh.
Tumevua makusudi ili mtu kumuonyesha chochote kilichofichwa ndani, tunaweza tukakivua tukakionyesha, tukamwambia mtu kuchomoa hiki maana yake nini na kufanya hivi maana yake nini, na tuna kodi zake tumetengeneza drone.
Hii ni engineering.
Ndio, re-engineer, reverse engineering. Kama unavyoona kwenye center yetu ya innovation, tuna baadhi ya project ambazo tunafanya ambazo nyingine ni mapinduzi ya viwanda, lakini pia na za zamani. Kwa mfano pale kuna virtual reality, kuna 3D print, lakini ile ni mashine ya kubangua hizi maharage.
Hongereni sana.
Asante sana.
Hongera sana.
Karibu sana.
Asante sana. Karibu sana. Asante sana.
Help desk kuanzia upande wa kule kuna watu wa technique ambao wanawapokea watu wanaokuja kuapply na kuwaonesha jinsi ya kufanya application. Upande wa huku kabla hawajaenda kule kuna brochures na vitabu mbalimbali ambapo wanawapitisha na kuwaelewesha criteria za kuingia katika program wanazo desire kuingia. Na ukija kuangalia kwa mfano kwenye hili bango, hizi brochures zinavyoonyesha, anakuonyesha jina la program, college unayotaka kuingia na unatakiwa una combination gani kusudi uweze kuingia, na hii program ni ya miaka mingapi, pamoja na unatakiwa uwe na umesoma masomo gani, kwa mfano form 6 au kama ni diploma.
Okay.
Kwa hiyo ziko detailed hivi hizo brochure ndogo ndogo zinawapa taarifa muhimu, kwa hiyo mwanafunzi anakuwa informed kabla ya kuingia kwenye ile program. Lakini vile vile mwaka huu tumetengeneza kitabu kinachoitwa Career Guidebook. Tuna kopi moja tu kwa sababu bado kiko kwenye marekebisho, ambayo kusudi mtu akisema anasoma accounting, finance, iko finance, anategemea kuwa nani, anatarajia kwamba anaweza kaajiriwa na nani.
Okay.
Kwa kifupi hizo ndio tulivyojiandaa.
Sawa. Nashukuru sana. Sasa umeangalia tu career guidebook ni kuajiriwa tu. Sio kujiendeleza. Sio kujiajiri.
Samahani mkuu.
Mimi naelewa.
Kwa mfano, kwa binadamu uviko 19. Kwa wanyama labda homa ya nguruwe ambayo ikipata nguruwe wanakufa wote. Kwa mimea kuna huu ugonjwa ambao unafanya mihogo iwe ya kahawia, kwa hiyo shamba lote linaweza kuteketea. Na kisababishi kikubwa ni aidha virusi, bakteria au kuvu.
Okay. Sawa.
Na jinsi wanavyobadilika hawa wadudu wanaosababisha magonjwa na jinsi tunavyo dunia inavyobadilika kulingana na hali ya hewa na nini, wanabadilika na kusababisha madhara zaidi. Sasa jinsi ambavyo tunaweza kuwapata hawa wadudu na kuwabaini mapema pale panapotokea inapunguza sana gharama, kwa sababu ugonjwa unakuwa hujasambaa. Kwa tukaja na concept ya kuwa na gari lenye maabara inayotembea inayobeba vifaa ambavyo ni vinaweza tukapata nguvu kutoka kwenye gari na kuchambua vinasaba kwa njia ya kisasa kabisa. Kwa mfano kifaa hiki nilichobeba kina uwezo kama ile mashine kubwa iliyoko kwa mkemia mkuu ya kuchambua vinasaba, kujua baba ni nani, mama ni nani kwa mtoto fulani. Kwa hiyo ugonjwa fulani umetokea sehemu kwenye mimea, kwa binadamu au kwa wanyama, inaweza kukuambia ni nini. Makamu mkuu wa chuo amekuambia kwa mfano ugonjwa uliotokea Lindi, watu walifikiri labda ni kirusi fulani kwa sababu kuna Ebola, kuna Marburg, ndio zimesifika katika kutoa zile dalili. Lakini tulipoingiza kwenye mashine hii hii ambayo nimeshika hapa, ikasema kwamba ni ugonjwa wa nini? Wa mgunda, kwa maana kwamba tumekuta virusi. Kwa hiyo mchango wa maabara inayotembea ni mkubwa sana, kwa sababu unaweza ukabaini mwenendo wa ugonjwa, vinasaba vinavyobadilika kwa vianzilishi vya magonjwa haya, na pia kutoa suluhisho kwa kitu kisichojulikana pale pale katika eneo ambalo linahusika.
Hivi hizi maabara ziko ngapi?
Kwa sasa hivi tunayo moja, na ingependeza labda kujenga uwezo zaidi. Serikali ilitupatia dola milioni 6 ambazo ni sawa na bilioni kama 12, na zililenga sana katika dola milioni 6.
Dola ngapi?
Hizo zililenga sana katika kujenga uwezo wa wataalamu hao. Kwa mfano Dr. Kinimi hapa aliingia katika huo mpango na amefanya kazi zake za kutengeneza vitendanishi kwa ugonjwa wa Ya mbuzi na kondoo. Kwa hiyo bado tungehitaji zaidi.
Nikisema wizara ikijaribu kuchangia hii kidogo, labda pengine tukatoa labda gari.
Tutashukuru sana mheshimiwa kwa sababu
Chuo hakiwezi kuangalia pengine hizi income generation, kupata vifaa vya kuwa na maabara hizi zilikuwa nyingi, itakuwa vizuri zaidi. Kama ni moja, ni wazo zuri sana. Maanake moja ikienda kusini, nyingine ikienda magharibi, nyingine ikienda unaona yeah.
au ugonjwa wa wanyama huku wa binadamu.
Lakini
Catholic University College of Mbeya, Catholic University of Health and Allied Sciences,
Naomba kupita. Nipishe bwana.
Center for Foreign Relations,
Oye, usisimame wewe.
College of Business Education Dar es Salaam, CBE Dar es Salaam,
Oye, unaingia mwanangu. Ah, unaingia. Tunakosa ingine picha. Usiingie, tunakosa picha ingine.
Commission for Science and Technology, COSTECH.
Mikono mpunguze.